Viongozi wa upinzani wa Sudan Kusini wanaofanya mazungumzo ya amani hapa Nairobi wameeleza kutoridhishwa kwao na uchaguzi ujao. Kulingana na viongozi hao, Sudan Kusini haijajiandaa vyema kwa uchaguzi wa wazi, haki na wa kuaminika kwa sababu ya mbalimbali ambazo ni pamoja na hitaji la katiba ya kudumu, ufadhili, watu waliohama makazi yao kurejea nchini humo, jeshi lenye sura ya kitaifa, polisi kulinda uchaguzi na mazingira ya sasa ya kisiasa nchini Sudan Kusini. Wakizungumza na waandishi wa habari kwenye mazungumzo yanaendelea hapa Nairobi, Pagan Amum ambaye ni kiongozi wa ujumbe wa upinzani katika mchakato huo anasema kuwa kuna haja ya kutimiza masharti yote ya kufanya uchaguzi huru na wa haki kabla ya uchaguzi wowote kufanyika Sudan Kusini.
As a principle of opposition, we want fair and credible election. And at this time in South Sudan, yes, someone can hold election if they want. But for sure, it's not going to be fair and credible election. But we believe the Tumaini Initiative, as mentioned by Honorable Pagan, that we are going to use Tumaini Initiative as a plan to rescue the country.
The law says the elections would be based on the permanent constitution. By August last year, the process of the permanent constitution was supposed to start and run for 24 months, from August to 2022. Now, we are left with about 2 months of the 24 months, and that process to deliver this constitution has not meaningfully started.
Not even started. There are no conditions for elections now. Our people are still divided. We need to reconcile our people. We need to put in and meet all the prerequisites of holding a free and fair elections.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu uchaguzi na hali ilivyo kwenye taifa la Sudan Kusini, ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN News, baadaye Zilizala Viwanjani.